Jambo mara wa ndugu wapendwa, siku ya leo ninafurahi kuwa nanyi nikianza kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ndio ananipatia hii neema na kibali kusudi tuweze kuzungumzia. Leo ninaenda kuzungumzia muti ambayo inaitwa Igitovu ubye makuveve kwa Kinande, ila kwa wale ambao hawajui hizi lugha zote ambazo nimesema, hebu nijaribu kuwaonesha picha ili picha ya hii muti iweze kuwasaidia. Hii ndiyo muti ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo, na nitawaomba kukuwa makini sana ili tunapoanza tayari fundisho letu tuanze na mumekwisha kuelewa vizuri. Njo ile tunaita kwa lugha ingine igitovu, lakini kwa lugha ingine tunaita makuveve. Kwa hiyo mufuate vizuri, ninaenda zungumzia mambo ambayo hii muti inafanya. Kiukweli muti hii ni dawa na muti hii inasaidia kwa mambo mengi sana, na hiyo mambo mengi sana unaweza ilipa hako pesa nyingi, lakini leo nitaikuzungumzia kwa bure. So usiangalie kwa vile nitaizungumzia kwa bure ndivyo uizarau. Unaweza kuwa hauna ile shida, lakini una ndugu yako mwenye iko na ile shida, basi umsaidie. Ama kuna wakati ile shida inaweza kufikia, lakini ikiwa ulikuwa tayari na ujuzi umejua, hapo hii dawa itaweza kusaidia. Kwa hiyo sasa, kitu nitakachokwambia, hii dawa kumutu mwenye iko na probleme, amezala mtoto amefariki, na hapo kifua kitaendelea kumsumbua. Hii dawa tutazungumzia vile anaweza fanya inamsaidia. Kwa mtu mwenye iko na shida ya upele kumigulu, upele miguuni, hii dawa tutazungumzia vile itaweza kumsaidia. Na kumutu mwenye iko na probleme ya mwanamimba, sijue tunaweza ita kwa Kifransa trichomonase, nao tutazungumzia vile hii dawa anaweza itumikisha na inamsaidia. Na kumutu mwenye iko na shida sasa ya kutapika damu na maumivu ya kizazi, mutu iko na shida anatapikaka damu, eh? Hiyo dawa haiko bulozi, ni magonjwa. Tutaambia vile ataweza kujitunza. Na mtu mwenye iko na shida ya kizazi, yani matrice, naye tutamwambia vile atajitunza kupitia muti hii. Kwa hiyo kitu nitakuomba cha kwanza, nitakuomba kulike video na kuipartage, na kama hauyajiabone kwenye shene hii Christian TV, basi nitakuomba uweze kujiabone ili kila video inapotokea mara moya uwe wa kwanza kwa kuipata. Hiyo sasa nitakusihi sana na kukuomba kitu tu ufanye ulike, alama ya kuonesha kama umeona video na umefurahia, na baadaye uweze kupartaje kwa wengine. Napendelea kusema hicho kitu mara kwa mara kusudi unapopartaje kwa wengine, unapojiabone na kuambia wengine wajiabone, itakuwa ni mzuri sana paske itasababisha muda mwingine tukuwe natosha video en direct. Hapa hakuna ngizi tunaweza tosha video en direct, ndio maana muda mrefu mafundisho huwa inakawa na haifiki, lakini wakati tutaanza tosha mavideo en direct, tutakuwa tunatembea, tunapokutana na miti ambayo tuna ujuzi kwa ajili yayo, mara moja tunaanza fundisho, na hiyo sasa ukaifanya itakuwa ni vizuri sana. Basi twende moja kwa moja kwa dawa ya hii majani. Kama vile umeona hii muti, tutazungumzia kuhusu ile majani yake matovu ama igitovu. Ile majani yake njo tunaenda kuzungumzia kwa dawa hii. Majani yake nitarudisha picha kusudi muiangalie vizuri, muangalie vizuri hiyo majani njo yenyewe tutaenda kufanya nini, kutumikisha. Kwa hiyo sasa hii majani ukiangalia vizuri njo yenyewe tutatumikisha na njo dawa na njo yenyewe inaenda kusaidia siku ya leo. So kumama mwenye iko na shida wakati ameweza kuzala, ameavorte, yani ametoka mimba ama amezaa mtoto amefariki, basi kusudi kifua chake kirudi nyuma, Maziwa isimusumbue ama matiti isimusumbue. Tunaenda kusema namna gani ataweza kutumikisha hii dawa. Hii dawa atachukua majani, utachukua majani na ile majani ya hii muti utaweza kuitwanga, na ukisha kuitwanga unachanga pamoja na maji, baadaye unatokotesha. Nachukua majani hii ya mti hii unaitwanga, ukishaitwanga unaitokotesha kwa moto, baadaye unakuwa na kunywa hiyo maji, yani unaweza tumia kilauri kimoya ama nusu ya kilauri, unakunywa mchana mzima muda wa siku 6. Yaani ile maji yenye umetokotesha, unaweza tokotesha hata 1 litre ya maji, lakini ile maji unakuwa na kunywa kidogo kidogo tu mchana mzima, na kesho tena unarudilia, na kesho yake tena unarudilia, muda wa siku 6. Hiyo shida itakuwa imeisha, kifua chako kimerudia vizuri. Ingalau kuna dawa zingine pia, lakini hii kabisa ni dawa bora, na hiyo ninakwambia ni uhakika itafanya kitu hicho. Apare ile kitu inatunza pia kwa watu wenyewe wako na shida ya miguu ambayo imekuwa na upele. Upele sijui inaita nini, ni uvimbe uvimbe inapandia kwa mguu. Hiyo shida hii majani pia inaitunza. Kwa hiyo namna gani utakavyoitumikisha, utakamata hii majani unaichoma kwa moto, kisha ichoma kwa moto, baadaye unapata unga yake. Ukishapata ile unga yake utaichanga pamoja na mafuta ya mawesa. Jue mawesa ndeza ita ni huile de palme ama sijue niite nini kwa Kiswahili ya Tanzania, ili hapa Kongo tunaita mawesa, yani mafuta ya mawesa. Baadaye unakuwa unapaka siku kwa siku, na hapo unaweza kupakaa miguu yako na hiyo shida itaweza kuisha. Hapo ninaenda haraka kwa yule mwenye atakuwa na ulizo ataweza kuniuliza hapa ku YouTube, itakuwa ni vizuri zaidi na tutaweza kumujibia. So kumutu mwenye sasa iko na shida ya mwanamimba ama trichomonas, ndiyo kuhusu mwenye kuwa na shida ya mwanamimba, kuhusu mwenye kuwa na shida ya mwanamimba yani trichomonas ama nyoka ya uzazi. Sijue kama niite nini, ila kwa watu wenye wanazoea Swahili ya Kongo tayari wamekwisha kusikia. Nayo pia utachukua hii majani, utachukua majani 5, na ukisha kuchukua hii majani 5 hii yenye unaona kupicha, utaikatakata, baadaye uitokoteshe ndani ya lita 1 ya maji. Baadaye kisha kutokotesha ndani ya lita 1 ya maji, utakuwa unatumia kilauri moja asubuhi na magharibi, kilauri moja asubuhi na magharibi, nayo utatumia muda wa mwezi mmoja. Mtu mwenye iko na ile shida ya trichomonas ama fumbi ama mwanamimba, ule mtu atakuwa tayari amepona. Alafu ninaingia kumutu mwingine, mutu mwenye iko na shida ya kutapika damu na maumivu ya kizazi, naye vile vile ataweza kuchukua hii majani, njo yenye itakuwa dawa yake. Matumizi vile atakavyotumia, na waza muko naangalia vizuri picha ya hii majani, ninaitia kusudi muiangalie vizuri kusudi musiweze kuweza kupotea hii majani wakati mutakuwa na muko naitafuta. So hii majani atachukua ule mtu mwenye iko na shida ya kizazi ama iko na shida ya kutapika damu. Unaona mtoto iko na shida ya kutapika damu, ama we mwenyewe umewahi kuwa na ile shida ama hauyakuwa na ile shida, lakini kuna wakati inaweza kufikia, hii inaenda kuwa ni dawa yako. Alafu utakamata mikono miwili ya majani hii Ni kusema ni majani yenye unaweza kutwanga, ukisha maweza kuitwanga unapata ingalau mikono 2 ya hii majani. Baadaye unaitokotesha ndani ya lita 1 ya maji, na pale utakuwa na kunywa kirahuri moja mara ine kwa siku. Yaani unakunywa kirahuri kimoya asubuhi, saa 4, saa 8 na saa 10. Yaani kwa siku utakuwa natumia vilauri viine, yaani 4 verres ya hii dawa, na vile unaweza kuifanya wiki moja ama kuendelea kufuatana na nginzi douleur yenye uko nayo, ila kumutu mwenye uko na shida ya kizazi unaendeleshaka mpaka mwezi mmoja, ila kwa ule mwenye iko natapika damu na waza nyuma ya siku 3 anakuwa ameona badiliko kabisa na kuweza kupona. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni muti ambayo ina maajabu mengi sana. Leo minaishia hapa. Watu wengi wamejua siri hii, wamevicha, hawataki kuambia, lakini mimi nimeamua tu kuwafikishia ili labda basi kwenye muko muweze kujitunza kupitia maumbile ambayo Mungu aliweza kuumba. Katika kitabu cha Biblia, kitabu ya Ezekiel 47 47 mstari wa 12 kushuka chini, ndo inazungumzia kwamba Mungu ameweka miti itazaa matunda iwe chakula chetu, lakini majani itakuwa ni dawa. Kwa hiyo hii majani ni dawa na ni dawa ambayo inakubaliwa na Mungu, sio dawa ya kifumu, sio dawa ya ni dawa ambayo ni ya asili ambayo Mungu aliweza kuweka ndani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumia dawa utapona, na Mwenyezi Mungu awapatie uponyaji. Ikiwa una swali utaweza kuuliza kwenye YouTube, ni vizuri zaidi. Na tayari wakati umeona hii video mpaka mwisho, upartage na kwa wengine. Baadaye ikiwa hauyajiabone ujiabone, na baadaye utaweza kulike video, itakuwa ni vizuri sana. Kwaheri, Mungu awabariki.